Haitakiwi kuogopa wala kuwaza sana. Mimi namwamini sana dokta. Kwa hiyo tutegemee anguko la Twizy.
We Lisa, unafanya nini chumbani kwa mama?
Ah, Mati, nilikuwa naangalia nguo za mama ambazo ni chafu nikamsaidia kufua. Najua unachoka sana. Shoga yangu, nimeenda kuchukua saa ya mama, nimeenda kuificha chumbani kwa Mai. Kwa hili balaa ni la kwake.
Ah, mama, tuliondoka asubuhi sana, nikaona nisikusumbue kukugongea, lakini tuko tumeenda kumwangalia mgonjwa mama yake na mama.
Yaani shogangu una akili sana. Ulifikiria wapi hilo wazo la kumkomoa Mai?
Twizy, hali ya mamangu ni mbaya sana. Hapa nimetoka hospitali, sidhani hata kama atakuwa na dalili yoyote ya kupona.
Usiseme hivyo Mai. Jambo la msingi tayari kashapata huduma. Atatibiwa na atarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Hujamuona Twizy, hujamuona mamangu. Mimi ndo nimemuona. Hamna dalili yoyote, naogopa sana.
Mungu yupo. Tunachopaswa kufanya sisi ni kumuombea. Dua zetu zinaweza kumponya pia.
Mamangu akiondoka sijui nitabaki na nani mimi. Sijui. Naogopa sana Twizy. Na mamangu tu.
Mai, tunahitaji maombi. Tukimwombea kwa pamoja atakuwa sawa.
Sawa.
Mhm. Mati, nakusikiliza.
Mama, siwezi kuficha tena. Nahisi Lisa ana mpango mbaya dhidi ya Mai.
We Mati, una uhakika na unachokisema kweli?
Ndiyo mama. Jana nilimkuta chumbani kwako.
Chumbani kwangu?
Ndiyo mama. Tena nahisi aliingia bila ruhusa.
Lisa, chumbani kwangu alikuwa anatafuta nini?
Nilipomuuliza, alisema eti anatafuta nguo zako chafu akakusaidia kufua. Mama, tangu lini Lisa akakusaidia kufua nguo zako? Si mimi ndio waga nafua.
Ili jambo si dogo. Sasa nisikilize Matrida. Endelea kumtazama. Mimi sitaki kupumbavu ndani ya nyumba hii. Naona sasa anavuka mipaka. Alianza kwa Twizy, sasa anarudi kwangu.
Nimekuzoea wewe nami.
Twizy, samahani, naomba nikuulize swali, ila kama nitakukera utanisamehe.
Hawezi kunikera Mai. Nishakwambia tangia awali kuwa huru. Ukitaka kuniambia chochote niambie tu.
Sawa. Hivi bado unanitazama kwa jicho la Sandra ama vipi?
Hapana Mai. Kwa sasa hivi nakutazama kama Mai, mkombozi wa maisha yangu. Mai, kuna wakati huwa nakaa chini nawaza, laiti kama usingekuja kwenye maisha yangu, mpaka sasa hivi ningekuwa kwenye hali gani? Nakushukuru sana rafiki yangu.
Na mimi nakushukuru pia, maana nisingekuja kwenye maisha yako, sidhani kama mamangu angepata matibabu mpaka sasa hivi. Nimeamini kwamba kila kitu kinachotokea kina sababu, na mimi mpaka kufika hapa ni sababu.
Kwa sababu nafahamu hayo yote, Hakuna cha zaidi nitakachokifanya kuhakikisha napambania furaha yako. Ukiwa na changamoto yoyote, tafadhali usiache kuniambia.
Mimi nimekuelewa na najivunia sana kuwa karibu yako. Maana umekuwa mtu ambaye unanishauri vitu vingi sana na kunifumbua kwenye mambo ambayo nilikuwa siyafahamu. Wewe ni mtu tofauti sana na naomba unisamehe, maana hapo awali nilikuwa nakuchukulia
Sawa, mimi nafurahi. Vipi lakini mama, chakula, kila kitu kipo fresh kule hospitali?
kila kitu nishafix.
Sawa, naona kama baridi imezidi hapa nje. Tuelekee basi ndani.
Hichi nini ninachokiona hapa? Saa yangu iko wapi?
Wewe si ndio mke wangu? Tatizo liko wapi?
Sitaki uniambie nifumbe macho, maana ndo tabia yako hii.
Unamwogopa nyoka? Ah, sio nyoka. Basi itapendeza kauli yako uliyoisema, fumba macho.
Mume wangu.
Fumba macho. Nataka ufumbe macho nikiwa nimekuona kwa hivi. Nyosha mkono. Nyosha, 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 nyosha.
Mashallah. Wow. Asante mume wangu.
Sijali.
Asante sana mume wangu. Mume wangu ulijuaje? Yaani nashindwa hata kuongea. Hebu nifunge mume wangu.
Hili ni jukumu langu. Nimeona sio mbaya. Nikitumia nafasi hii.
Asante mume wangu.
Usijali.
Nashukuru sana.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda sana mume wangu, nakupenda sana sana leo mpaka kesho kiama.
Asante.
Hii ni zawadi ya mwisho mume wangu kuniachia. Ina maana Lisa ndo amechukua ama?
Hello. Haina shida, mimi nitajitahidi kupita hapo ndugu yangu. Sawa. Basi haina shida.
Twizy, bado una hasira na mimi? Maana sasa hivi nakuona upo karibu sana na Mai.
Ndiyo Lisa. Nimekuwa karibu naye. Na hii ni kwa sababu yeye ana hali ngumu sana kuliko wewe. Kwa hiyo sioni sababu ya kuwa mbali naye.
Na mimi je? Unamaanisha mimi sina nafasi kabisa kwako?
Lisa, Maya ana kila sababu ya mimi kuweza kumwangalia kwa sababu amenisaidia mimi kuweza kuwa sawa. Kwa hiyo sidhani kama kuna maana ya kuweza kutengeneza kisasi kati yenu. Na wala usije ukajihisi labda niko na yeye kwa sababu ya kukuumiza wewe moyo. Hapana. Ukaribu wake ndio unanifanya mimi naweza kuwa sawa.
Sawa Twizy, nakuelewa. Ina maana mimi sijakusaidia wewe ili uweze kuwa sawa?
Hapana Lisa, na appreciate pia msaada wako, lakini Mai anahitaji msaada zaidi. So nakushukuru pia kwa upande wako, lakini kwa sasa nataka kila kitu kiweze kuwa sawa. Yeah, I mean Mai.
Basi sawa.
We.
Baba, mama amezidiwa. Mimi simjui mtu mwingine tofauti na wewe kwa sasa.
We mwanga. Kila siku nakuona unakuja kuja. Unakuja kuja sana kuja kuniwangia.
Haiko hivyo. Basi kama unamjua hata kakaangu, hata ndugu yoyote, naomba uniambie baba.
Chupi yako ile nimekununulia sikukuu hii. Hii utavaa siku ya sikukuu. Sikia hiyo chupi yako. Kama hutaki basi navaa mwenyewe. Ah.
Baba, mama kazidiwa. Mbona kama dunia imenielemea mimi peke yangu, sina ndugu baba. Basi niambie hata wajomba zangu ni wakina nani?
Chukua viatu vangu, kapige kiwi. Viatu kapige kiwi, viatu vangu kapige. Unaona hii? Kapige kiwi.
Mama, mbona umeniambia ukweli wakati mgumu, wakati ambao hata wewe huwezi kunyanyua mdomo? Baba, ni hawezi kunisaidia chochote.
Ah, hii hapa mpelekee mamako akachezee sikukuu. Sawa eh? Sina lawa. Mimi nalala. Usije ukaniwangia tena, mwanga mkubwa we. Mwanga huyu. Hata mimi unaniwangia. Bye bye. Na ukija tena nakupeleka polisi.
Kobilo, hivi unajua mpaka sasa hivi daktari apokee simu zangu? Alafu mbona kama unafahamu kila kitu afa uniambie?
Remi, unakumbuka nilikwambia mapema kama ikitokea ukashindwa kulisolve hili swala usinishirikishe. Umeona sasa?
Kobilo, ili swala sio kwangu mimi peke yangu. Ili swala ni la sote.
Sote? Mimi na wewe? Remi, hauko serious. Tufanye hivi. Endapo mtashindwa kuliweka sawa na huyo dokta wako, mimi msije mkanihusisha kwa chochote kile.
Kobilo.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu.
Hapana, inawezekana.
Kwa kuchagua Vodacom.
Sasa kwa nini itokee hivi dakika ya mwisho?
Mungu, kwa nini? Kwa nini umenipa watoto wasiokuwa na upendo? Mwanangu anataka kumuua ndugu yake tena bila sababu. Kwa nini umempa roho ya chuki namna hii? Amekuwa na roho ya kikatili kabisa. Mwenyezi Mungu, Mungu nisaidie na familia yangu. Mungu, nataabika kwa ajili ya familia yangu. Niko peke yangu mimi. Ah, angekuwa mume wangu yote yasingetokea haya. Mungu, mume wangu, Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi. Siku
Mama. Mama.
ingia.
Mama, kuna nini? Mbona kama unalia?
Mwanangu, nimemkumbuka sana babako.
Pole sana mama.
Asante baba.
Usihuzunike sana.
Sawa mwanangu.
Basi mimi natoka mara moja nitembee tembee hapo. Nimejaribu kukuita huko sebuleni sikukuona.
Mwanangu, leo sikuamka vizuri kabisa. Kuwa makini utembea. Na kutegemea wewe baba. Wewe ndio ulobaki. Wewe ndio kuniangalia mimi. Na kutegemea wewe baba. Umenielewa? Ni macho yangu yote kwenu nyinyi.
Haya mama, basi ngoja nitembee tembee kidogo hapo nje.
Sawa. Safari njema. Mungu, sikumkumbuka kwa ubaya mume wangu. Nimemkumbuka kwa wema tu. Naomba mrehemu mume wangu huko alipo.
Najua unampenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe. Nipe hata muda nikueleze vile umezama moyoni mwangu.